Wanachuo wengi wanashindwa kufanya biashara kutokana na ratiba ngumu wanazokuwa nazo chuoni na kukosa mtaji wa kutosha kufanya biashara nzuri zitakazoweza kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Leo hii nimekuletea listi ya biashara 10 ambazo hazihitaji muda mwingi kuzifanya na mtaji mdogo, lakini zina faida kubwa zaidi itakayoweza kubadilisha maisha yako kama mwanachuo. Kama wewe sio mwanachuo, still unaweza kuangalia ili upate biashara ambayo unaweza kuifanya katika muda wako wa ziada na kutengeneza kipato zaidi. Katika biashara hizi, mtaji mkubwa ni maarifa, ushawishi, simu na data ya kuingia online. Biashara ya kwanza ni kufanya digital marketing consultations. Kukua kwa mitandao ya kijamii kumeleta fursa mpya katika ulimwengu wa masoko. Watu wengi sasa wanatumia Facebook, Instagram, YouTube na mitandao mingine kujitangaza na kutangaza biashara zao. Lakini ni wachache sana wanaonufaika na matangazo hayo kwa sababu hawana maarifa sahihi yatakayofanya wawe wanatangaza vizuri. Kazi yako kama digital marketing consultant ni kuwaonyesha wafanyabiashara haya kwamba una maarifa ambayo wao hawana, then wawe wanakulipa kwa kuwasaidia kufikia malengo yao ya kujitangaza na kuongeza mauzo kwenye biashara zao. Kazi yako wewe kama consultant ni kushauri na kutoa mawazo tu na si vinginevyo. Na hiyo ndio itakuwa kazi yako. Mtaji unaotakiwa kuwa nao ni maarifa kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii na ushawishi. Labda unajiuliza, ni wapi naweza kupata ujuzi na maarifa kuhusu digital marketing? Sasa hapa chini na kuwekea sehemu mbili ambazo nakushauri ambazo unaweza kupata ujuzi uliokuwa bora zaidi. Sehemu ya kwanza ni Google Academy. Hii ni sehemu ambayo Google wanatoa mafunzo ya matumizi sahihi ya mitandao kwa ajili ya kujitangaza na kutangaza kibiashara. Hii ni bure na Google hutoa mpaka vyeti kuonyesha kwamba tayari umekuwa mjuzi pale utakapomaliza. Sehemu ya pili ni Udemy. Hii ni online university ambayo hutoa mafunzo yake mtandaoni. Wanatoa kozi mbalimbali na kozi ambayo utasoma wewe ni digital marketing courses na social media marketing courses. Hapa gharama zao ni $12 kwa kozi moja, ambayo ni sawa na shilingi 25,000 za Kitanzania. Ukimaliza kusoma wanakupa na cheti kuonyesha kama umeiva tayari, na baada ya hapo unarudi kufanyia kazi maarifa uliyokuwa nayo. Biashara ya pili ni growth hacking. Growth hacking ni aina mpya ya marketing ambayo makampuni yasiyokuwa na mitaji mikubwa ya kujitangaza na wanataka kutengeneza faida kubwa kwa muda mfupi huitumia. Kazi kubwa ya growth hacker ni kubuni mbinu ya kimasoko katika kuikuza kampuni kwa kutumia bajeti ndogo. Hapa utakuwa na muda mwingi wa kuendelea na masomo yako, kwani maarifa ulionayo juu ya growth hacking yatakufanya usitumie muda mwingi katika kuifanya, maana kazi yako kubwa ni kushauri na kusimamia ushauri wako kuona ukiwa unafanya kazi. Makampuni yatakayokufuata kwanza utawatoza consultation fee, yani kwa kuwashauri mbinu bora za kimasoko. Mbili, utawatoza pesa kwa ajili ya usimamizi na implementation ya mawazo uliyowapa. Sasa ni wapi utajifunza kuhusu growth hacking? Mimi nashauri kwenda kujifunza Udemy, online university ambayo hutoa kozi mbalimbali na hii ikiwemo. Ukimaliza utapewa na cheti kwa gharama chini ya shilingi 25,000. Biashara ya tatu ni kuwa influencer. Labda unajiuliza influencer ni nani? Influencer ni mtu ambaye ana followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, hivyo kuvutia wafanyabiashara kujitangaza kwenye peji zake. Hapa tukiwagusa kina Togolani Mavura kutoka Twitter na wengi sana huko Instagram wakitumia akaunti zao kutangaza biashara. Kuwa influencer kunachukua muda kidogo kutengeneza mashabiki ambao watapenda brandi yako na kufurahia kile unachokifanya. Lakini baada ya kufanikiwa katika hili, basi watu watakuwa wanakuletea pesa kujitangaza kwako huku ukiendelea na masomo yako vizuri. Wapo wengi sana kama kina Uswege Madara ambaye alianza kufanya hivyo akiwa chuo na sasa ni miongoni mwa influencers wakubwa wanaotengeneza pesa kwa kupitia akaunti yake ya Instagram. Tumia muda wako vizuri katika mitandao ya kijamii. Tengeneza brandi yako na ongeza ubunifu ukifanya kitu cha tofauti. Ni rahisi sana watu kufollow na kupenda kitu unachokifanya. Biashara ya nne ni YouTubing, kuanzisha online TV. Vijana wengi sasa wamehamasika kuanzisha online TV, ni dalili tosha kwamba kuna soko zuri katika hicho kitu. Unaweza kuanzisha chaneli yako ya YouTube na kuwahabarisha watu mambo tofauti tofauti, na YouTube wakawa wanakulipa pesa kwa watu watakao views video zako. Labda unaweza kusema siwezi kufanya maana sina cameras. Okay, sasa nikwambie, moja ya kipindi bora kabisa cha Wasafi, The Storybook, hakitumii kamera yoyote na bado kina trend juu zaidi ya watu wanaotumia cameras. Video hii unayoangalia sasa haijatumia kamera, hapa ni mic na laptop tu, imemaliza kazi. Ukitoka chuo na kumaliza assignments uchwara, basi tumia muda dakika kadhaa kurekodi vitu na kuupload YouTube. Kadiri watu watakavyozidi kuangalia, ndio YouTube itakuwa inakulipa pesa zaidi. Biashara ya tano unayoweza kuifanya ukiwa chuo bila kuathiri masomo yako ni kuwa MC wa events mbalimbali. Kama una uwezo na confidence ya kuongea mbele ya watu, kusherehekea na kuwafanya watu wafurahi kidogo, kwa nini usitumie hiyo kutengeneza pesa? Shughuli nyingi mjini hapa hufanyika weekends, siku ambazo huna ratiba za vipindi chuoni. Hapa unaweza kutumia muda huu katika kuhakikisha unafanya kazi zako na kuingiza pesa. Pambana upate harusi kama 5 hivi.
Ambazo utazifanyia ushereheshaji vizuri na kwa ubora wa hali ya juu. Nakwambia wateja wako wengine wote watatoka kwenye hizo harusi tano na safari yako ndiyo itaanzia hapo.